Familia ya msichana mwenye umri wa miaka 15 kutoka kijiji cha Mwafusi, Kilifi, wanasaka haki baada ya mtoto wao kunajisiwa mwaka uliopita. Salma, ambalo si jina lake la kweli, alinajisiwa alipokuwa akielekea dukani. Baada ya kunajisiwa, Salma alipata mimba na baadaye kujifungua mtoto wa kiume.
Nilikuwa naenda zangu dukani, nikapatana na mtu akanishika kilazima, akaninajisi. Nilipofika nyumbani, nikaenda elezea wazazi wangu. Baba alisema kuwa niulelee nisiutoe. Nikaulelea mpaka ukafika mwisho, nikajifungua. Nikajifungua ndo sijarudi shule.
Mtoto labda msichana ama mvulana, sahii msichana sahii ako na.
Nilijifungua mtoto mvulana.
Ni mwaka jana mwezi wa kwanza, huyu msichana wangu alidhulumiwa kimapenzi na kijana ambaye alikuwa amempita umri. Sasa nilisikia uchungu sana na hicho kitendo, nikachukua hatua, nikapiga ripoti polisi.
Ingawaje kunajisiwa kulimpa kiwewe na kumfanya mama akiwa mchanga, Salma anasema kuwa bado angali na matumaini kuwa atatimiza ndoto yake ya kuwa muuguzi, na sasa anaomba usaidizi wa kifedha ili aweze kurejea shuleni.
Kwa dream yangu nilikuwa kutaka kuwa nurse. Ningeomba nisaidie nimalize shule, nipite vizuri, niwe nurse.
Tegemeo yangu ni kwamba yule mtoto wangu asome, kwa sababu hata kuna watoto wenzake hapo kwa boma wanasoma, sasa wako ma second. Na nilikuwa nataka yule mtoto wangu pia asome vizuri, nimpeleke shule mpaka amalize vizuri.
Mamake amesema kuwa kwa mwaka mmoja sasa bado hawajapata haki hata baada ya kuripoti kisa hicho kwenye kituo cha polisi. Kufikia sasa bado hawajampata mshukiwa.
Nasikia uchungu sana kwa sababu hiyo kesi ni kama haisongi, imesimama. Sijapata haki yangu kwa sababu huyo mshukiwa alikimbia na kufikia sasa hajashikwa. Na mimi kivyangu moyo wangu unaugua sana kwa sababu pale ni nyumbani, na hata hao majirani wananicheka, wanasema basi alitangatanga hivi alipata nini, mbone bado mtu yuko nje anafanya shughuli zake. Sasa ndio nilikuwa nataka msaada mnisaidie kufikia hapo.
Kwa hatua ya kwenda ripoti polisi, kwenda ripoti. Wakati tukienda huko na deti yasongeshwa mbele, na huyo mtu mwenyewe kutoka alimfanyia hivyo hatujamuona.
Kisa hiki ni kimoja tu cha visa vingi vya unajisi ambavyo vimeripotiwa kaunti ya Kilifi. Wanaharakati wanahuzunishwa na ongezeko la visa vya kunajisiwa kwa wasichana pamoja na ukosefu wa haki kwa walionajisiwa.
Si watoto wadogo na watoto wadogo, ni watu wazima ndio wanadhulumu hao watoto, kwa sababu mara nyingi huwa hawana njia za kujitetea, ndio maana wanadhulumika.
Wazazi wa watoto wa kike sasa wanaombwa wawe waangalifu hata zaidi. Lilian Kamau, Runinga ya Ebru.